Ambacho kinasema nguvu ya umoja, the power of unity. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaweka vichwa vingine ambavyo unaweza kuona kwamba vinaweza vikakaa vizuri. Moja ni nguvu, tengano ni dhaifu, nguvu ya ushirika, lakini mimi nimeweza kusema kwamba nguvu ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha au katika dunia tunayoishi kuna ustawi mwingi au kuna mafanikio mengi ambayo yametokea. Bwana Yesu asifiwe. Katika nchi, katika makanisa, katika familia mbali mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ustawi mwingi ambao umeweza kutokea. Tunapozungumza umoja, huo ustawi haukutokea hivyo hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haukutokea hivi hivi. Ujue kwamba kuna watu ambao walijimobilize na baada ya kutengeneza umoja wakaweza kusababisha vitu vya tofauti au wakati mwingine havijawahi kuonekana katika dunia vikaweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana leo nikaja na kichwa ambacho kinasema kwamba nguvu ya umoja. Tunapozungumza umoja, napozungumza umoja ninamaanisha nini? Ni kitendo cha watu kuungana, kuamua kutumia akili zao, viungo vyao, ujuzi wao, mali zao, muda wao, ili kuweza kufanikisha malengo au makusudi waliokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia umoja kwamba ni muunganiko wa watu, kwa sababu nazungumza umoja, nitazungumzia sana sana katika kundi la watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muunganiko wa watu ambao wameungana, na baada ya kuungana wanaanza kutumia akili zao, wanaanza kutumia ujuzi wao, wanaanza kutumia mali zao, wanaanza kutumia muda wao kuweza kufanikisha malengo na makusudi ambayo Mungu ameyaweka katika kundi hilo au makusudi waliojiwekea wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nikajaribu kueleza vile vile maana ya nguvu. Nguvu ni mafanikio au matukio ambayo yanatokea baada ya watu kuungana na kuanza kutumia akili zao, kuanza kutumia mali zao, kuanza kutumia vitu vyao, kuanza kutumia muda wao. Tukiona hivyo tunasema kwamba hiyo ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hali kadhalika nikajaribu kuweka kitu kingine ambacho kinasema kwamba madhaifu. Madhaifu ni athari ambazo zinatokana baada ya watu kuwa wamejumuika kufanyika kama kundi moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Madhaifu, watu wameungana ni kundi moja, lakini matunda ambayo yanatokea ni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Au hawafikii katika malengo ambayo wameyakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwamba hayo ni madhaifu. Naeleza nguvu ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukinielewa vizuri, utatoka hapa ukiwa na kitu cha tofauti ambacho kitakusaidia katika maisha yako, katika biashara au katika chochote ambacho unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia kuna watu ambao walikuwa katika sehemu fulani. Walipokuwa katika sehemu fulani, wakatoka wakaenda katika sehemu nyingine. Walipofika katika sehemu ile, wakatizama, wakaona kwamba hii sehemu ni nzuri, wakiwa na viongozi wao, wakiwa na hao wanaoongozwa wakawa wamekaa, wakadhimia kitu kimoja, wakasema, tizama, sehemu hii ni nzuri, na kwa sababu ni nzuri, tunaweza tukafanya kitu ambacho tutaweza kukifanya. Tutajenga mji mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tutajenga mji mahali hapa, na kisha tutajenga mji, tutajenga mnara ambao utatoka hapa hadi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu ambao wako kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa wameadhimia hicho kitu, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa Azimia hicho kitu, wakaanza kujenga, wakaanza kufanya vile vitu ambavyo walikuwa wamevikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza kuna waliokuwa wana fedha, kuna waliokuwa wana ujuzi, kuna waliokuwa wana vitu, kwa matofali badala lami, badala nini, badala nini, badala nini, walikuwa na vitu mbalimbali. Lakini baada ya kuwa wamepanga kuweza kufanya jambo ambalo walikuwa wamelikusudia, kila mmoja akaanza kujitoa kwa namna yake. Wamama wakasema kwamba kwa sababu nyie ni wanaume, hamtaweza kupika, sisi tutapika kwa ajili yenu, tutasomba maji kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wakasema kwamba kwa sababu kuna watu wanajua, sisi tutabeba zege. Wengine wakasema, Bwana, kwa sababu sisi tuna ujuzi, tutaonyesha ujuzi wetu. Sisi tuna maarifa, tutaonyesha maarifa yetu kuhakikisha ili jambo linafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale watu wakaanza kazi, wale watu wakaanza kufanya kama walivyokuwa wamekusudia. Haleluya. Mungu alipokuwa mbinguni, baada ya kuangalia wale watu wameanza kufanya kazi, Mungu akashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akashtuka akiwa mbinguni, hawa watu wanavyofanya kazi, akasema, tizama, hawa watu wana lugha moja, na kwa sababu wana lugha moja na mambo wanayoyafanya, hakuna mtu ambaye ataweza kuwazuia. Kwa sababu ya umoja wao hakuna mtu ambaye ataweza kuwazuia. Lakini Mungu aliweza kunena jambo hilo baada ya kuona wameingia katika matendo na vile vitu ambavyo walivyokuwa wanavionyesha. Wakati wanapanga yale mawazo, wakati wanazungumza, Biblia izungumzi kwamba Mungu aliweza kushutuka akiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kuwa wameingia kwenye vitendo, Biblia inasema Mungu akashtuka. Akasema watu hawa walichokiamua watakitimiza. Hakuna atakayewazuia katika safari yao. Pamoja na kwamba mbinguni ni mbali, kwa macho yao wanaona ni karibu. Hata wakianza kujenga hawana vifaa vya kuonesha kwamba labda jengo linaweza kafika mbali kakatika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu wameamua watafanya hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaona njia sio sahihi. Wale wanadamu walikuwa wamepanga kitu ambacho sio kizuri wala sio mpango mzuri kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba walionyesha umoja, shirika na vitu vyote kujitoa, lakini mpango ambao walikuwa nao ulikuwa sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walisema, tazama, tukae hapa tujenge mnara tusitawanyike. Na Mungu alisema kwamba nendeni duniani mkatawale ulimwengu. Kwa kufanya hivyo walikuwa wanapingana na Mungu. Lakini vile vile hiyo sio njia sahihi ya kumfanya mwanadamu aweze kukutana na Mungu, kwa sababu mwanadamu alikuwa amejitenga na Mungu kutoka katika kipindi cha Adamu na Hawa walipokula tunda wakatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, kama mwanadamu angeliweza kukutana na Mungu bado angelikufa. Baada ya Mungu kuangalia nia ya wanadamu, akakusudia mwanadamu hawezi kuishi bila mimi. Ndipo akamtuma Yesu Kristo mwana pekee aje kuwa njia na mpatanishi ya kutufikisha kwa Mungu na wala sio mnara. Tunafika mbinguni kwa njia ya Kristo Yesu Kristo na wala sio mnara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najaribu kuzungumzia nguvu ya umoja katika maisha tunayoishi, katika huduma tulizo nazo, katika vitu vingi ambavyo tunavifanya. Nazungumza nguvu ya umoja. Biblia inasema kwamba wale watu walipoanza kufanya kazi wakawa wamemshtua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema na tushuke sasa tuwachafulie lugha. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa Mungu wa kuwachafulia wanadamu lugha haukuwa kwamba ni mbaya, ulikuwa ni mpango ambao ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ndiye anapoingia katika mali, katika kufanya jambo, ndiye anaharibu. Lakini Mungu anapokuja, anakuja kujenga na wala si kubomoa. Vile vitu ambavyo walianza kufanya, Mungu akashutuka, akashuka kuwashangaa wanadamu. Katika maisha kuna mawazo mengi ambayo umeyawaza, kuna mipango mingi ambayo umeifikiria, lakini kwa sababu Haujaingia katika vitendo vya kufanya hiyo shughuli. Bwana Yesu asifiwe. Vya kufanya hayo mambo, bado huwezi kumshutua Mungu. Inawezekana ni kundi liko katika lina mipango mizuri. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni familia ina mipango mizuri, lakini kwa sababu inapanga vitu ambavyo vinaishia hewani, sio rahisi kumshutua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nakizungumza, nazungumza nguvu ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo umevipanga haviwezi kumshutua Mungu usipoweza kuingia katika vitendo. Biblia inasema Mungu aliposhuka akasema sasa na tushuke tuwachafue lugha. Lakini wale wanadamu kama wangelikuwa wamepanga jambo ambalo ni sahihi au ambalo ni jema, uwe na uhakika kwamba Mungu asingeliweza kushuka kuchafua lugha, bali Mungu angeshuka kuungana na wale watu kuweza kufanikisha lile jambo ambalo wanataka litimie. Yamkini ni jema, yamkini ni zuri. Mungu anaposhuka, kama umeadhimia kufanya kuonesha bidii, ujue kwamba Mungu anashuka kukusaidia, wala haji kuchafua lugha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni familia na umoja, mke, mme, mnapokuwa mko katika familia, ni vizuri sana kujenga umoja, kwa sababu Mungu anapenda sana kukaa sehemu ambayo kuna umoja, vile vile kuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Sio vizuri kwa sababu tunasema kwamba baba ni kichwa cha familia. Unapokuwa na mipango usimshirikishe mke wako au familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu yupo katika umoja na katika upendo. Kwa sababu ni baba, unaweza kusema yaani unamshirikisha mke wako juu nini, haelewi kitu ambacho unakikusudia, ujue kwamba hatakuunga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ukimweleza vizuri mkafanya umoja, mtaweza kuleta mafanikio katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 9, ili tuangalie hawa watu, tuwatizame hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye Biblia anaweza tusomea haraka haraka, kwa sababu tamani Mungu atimize mapenzi yake haraka, kwa sababu kuna ratiba ambazo ziko mbele yetu. Mwanzo 11 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Tuangalie hawa watu. Mwenye Biblia anaweza kusoma nukuu ya hilo somo.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja
Nchi yote ilikuwa na lugha moja Na usemi mmoja.
na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki,
waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari,
waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari,
wakakaa huko. Wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya, na tujenge mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Ili tusipate kutawanyika machoni pa nchi yetu.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu.
Yeah.
Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya,
Taifa moja, lugha yao ni moja, na haya ndio walioanza kuyafanya,
wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
na wala hawatazuiliwa na neno wala makusudio wanaotaka kufanya.
Haya, na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno yao wao kwa wao.
Haya, tushuke tuwachafulie usemi wao, ili wasikilizane maneno yao wao kwa wao.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli,
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli,
maana hapo ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote.
maana hapo ndipo Bwana alipochafua lugha ya dunia yote. Kwa hiyo hapo ndipo tunaweza tukaangalia kwamba mwanzo wa lugha zote ambazo zimetokea katika ulimwengu zilianzia hapo katika taifa la Babeli, baada ya Mungu kushuka kuchafua lugha.
Na
Walikuwa na lugha moja, lakini Mungu alipoingia akachafua lugha. Anasema niletee kijiko, anamletea dumu; niletee tofali, anamletea lami; niletee maji, anamletea nguo, kwa sababu walikuwa hawaelewani. Walipoona jambo hilo, wakaona sasa hili jambo ambalo tumepanga liweze kufanikiwa, kila mmoja aende kivyake, huyu amwelewi huyu, amwelewi mwenzake, wakaamua kutawanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Nimetangulia kueleza kwamba nafundisha kitu kinachosema nguvu ya umoja, the power of unity. Sasa tuangalie vitu ambavyo vinasema kwamba vitu vinavyojenga au vinavyounda umoja. Vitu vinavyojenga au vinavyounda umoja. Vitu vinavyojenga au vinavyounda umoja. Katika maisha au katika kundi au katika familia, kuna vitu ambavyo mnapokuwa mko mahali fulani, aidha kuna uongozi, ni kundi, kuna vitu ambavyo vinasaidia hilo kundi liweze kukaa katika umoja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo vinasaidia kujenga umoja. Wakati nikiwa asubuhi, kawa namsikiliza Mwalimu Lecho anazungumza kuhusu maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasema, huyu mbona kwa nini anaingilia kwenye vitu ambavyo Bwana alikuwa ananielekeza, ananiambia. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa. Nilianza na maarifa. Nilipofika asubuhi, kilichoanza ni maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa. Maarifa. Tunaposema maarifa, kujua, kufahamu, kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza maarifa yanajenga vipi umoja kwenye kundi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanaokuwa kwenye kundi au familia au sehemu yoyote, wanakuwepo viongozi ambao wamebeba malengo wanaokuwa wameyakusudia kama kundi. Bwana Yesu asifiwe. Na hayo maono wanaokuwa wameyabeba ni viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza maarifa yanajenga vipi umoja? Kwanza kabisa, kundi ili liweze kuendelea.